Unapokuwa na malengo ya kukopa na unakopa alafu unaweka kwenye biashara fulani alafu inazaa, utaona faida ya ule mkopo. Lakini unapochukua mkopo unaenda kununua gari, au unapochukua mkopo unaenda kununua furniture, unapochukua mkopo unaenda kununua nyumba au kujenga nyumba, hauwezi, lazima ulalamike. Lazima useme pesa za benki ni za majini, sijui za mashetani, kwa sababu haujaenda kimalengo, haujafanya malengo ya ile. Kumbuka na tunapewa karibu miezi 3 kuanza kujitafuta kuilipa ile hela. Kwa hiyo mimi nafikiri tu watumie akili na kujifunza. Matajiri wote wanakopa duniani. Matajiri wote wanakopa na mikopo ndio inawafanya wawe matajiri. Kwa nini wewe unakopeshwa kitu kidogo alafu uache kurudisha? Kopeshwa, fanya kitu cha maana, urudishe. Na kama sio hivyo basi tuombe ushauri ambao sisi ambao tumeweza kurudisha tukushauri. Umeelewa? Unaweza ukawa una jambo lako, umekopa kwa ajili ya jambo lako, okay, umechukua milioni 40. 20 fanya jambo lako, 20 weka kwenye biashara ili iweze kuzungusha, urudishe mkopo. Kwa hiyo kiukweli mimi nawaambia wasiorudisha nawaonea huruma kwa sababu hawajui utamu wake. Ila naendelea kuwasifu wale wanaorudisha, waendelee kukopa, waendelee kupata faida. Mimi nimenufaika na ninasema tena naendelea kunufaika, na safari hii nimechukua kubwa zaidi. Sitoitaja mpaka nitakapoipata, naogopa husda. Nikishaipata sasa, nikishafanyia jambo langu, nitakaa, nitakwambia, nitakuita, nitakwambia sasa tuojiane, sasa niwaambie kwamba hii nimechukua kiasi fulani, nimefanyia hivi na nimefanya hivi na nimefanya hivi na nimenufaika. Kwa hiyo mikopo inanufaisha, lakini unatakiwa uwe na discipline.